Hapa ni moja kwa moja kutoka upande wa magharibi mwa hifadhi ya taifa Ruaha, eneo la Usangu. Kwa mara ya kwanza historia inaandikwa kwa kufunguliwa rasmi kwa kiwanja kidogo cha ndege Ikoga, ambacho kwa kushirikiana na shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, shirika lisilo la kiserikali Six Rivers, wabia na wadau muhimu wa uhifadhi ndani ya hifadhi hii ya taifa, hususan upande huu wa Usangu, wamekamilisha kiwanja hiki chenye urefu wa kilomita 1.5 na kiwango cha moram.
Nawapongeza sana NGO ya Six Rivers Africa kwa kuchangia ujenzi wa uwanja huu ili kwa kushirikiana na TANAPA kupitia hifadhi ya taifa Ruaha kusimamia na kuhakikisha usalama wa eneo hili kwa njia ya doria za anga na hivyo kuweka eneo lote kwenye hali nzuri.
Six Rivers wamekuwa msaada mkubwa wakisapoti masuala ya utafiti, na utafiti ambao tunaufanya chini ya Six Rivers ni kuangalia bayanuai katika maeneo mawili ambayo Six Rivers wameyapa kipaumbele. Maeneo haya ni yale ambayo yana matumizi madogo kwa wageni.
Pamoja na mambo mengine, kiwanja hiki kitasaidia ufikaji wa eneo hili kiurahisi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za uhifadhi ikiwemo utalii, doria na utafiti.
Katika eneo hili kuwa na uwanja huu wa ndege mdogo ambao utasaidia sana katika shughuli zetu za uhifadhi, shughuli za utalii, shughuli za utafiti, lakini pia shughuli za mahusiano na jamii. Tumekuwa tunazungumzia sana manufaa ya utalii muda mrefu, labda watu wanaulizana wageni watafikaje? Sasa tuna mahali ambapo wageni wanaweza kufika kwa urahisi.
Na je, ni nini kimewasukuma Six Rivers kujenga kiwanja hiki katika eneo hili?
That we fully understand that the protected areas like this one that we are in today are very much under the control of the Tanzanian government and the people of Tanzania. And so we as Six Rivers Africa want to thank you for trusting us to come into these protected areas and for us to be able to invest in these areas so that together we can make them better.
Hapa ni Koga Mbarali ndani ya mkoa huu wa Mbeya, na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. Ciao.